Habari, jipatie video za ngono za nchi mbalimbali kama vile China, Japani, Ulaya, South Africa, Senegal, Jamaica, Bongo na kadhalika. Video hizi zina lengo ya kunusuru ndoa yako ama mahusiano yako kutovunjika kutokana na matundu yaliyomo katika video hizi. Jambo ambalo unatakiwa kufanya ili uweze kuona video hizi ni kujisajili katika chaneli hii. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua kwamba kama unahitaji kutazama video hizi ni vizuri zaidi kujisajili katika chaneli yetu. Kwa hiyo ni vyema zaidi kufata utaratibu wetu ili uweze kujisajili na kuweza kuona hizo video, na pia ni vizuri zaidi kutazama video mpaka mwisho na ujiweze kujisajili katika video au kujisajili katika chaneli hii ili uweze kuzitazama video zote ambazo zitakuwa zinaruka katika chaneli hii na pia ambazo zipo katika chaneli hii. Jambo la msingi au jambo la kwanza, hakikisha unabofya alama nyekundu iliyoandikwa neno subscribe na kisha ruhusu kengele ili nikituma ambazo ni video za style za mapenzi ambazo ni mpya ambazo zinaweza kumfanya mwenza wako aweze kufurahia wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa. Ni vizuri zaidi kuruhusu kengele. Yaani baada ya kubonyeza alama nyekundu inaandikwa subscribe, basi utaona kitufe fulani ambacho kinaonyesha kengele. Utabonyeza hicho kitufe ambacho kinaonyesha kengele na utaweza kupata video ambazo nitakuwa na post na video ambazo zipo utaweza kuziona. Baada ya kubonyeza au baada ya kubonyeza hiyo kengele na pia baada ya kubonyeza neno subscribe, kumbuka, hakikisha unashare video hii ili nikufahamu na kisha nikutumie katika inbox yako ya YouTube ama WhatsApp. Hapo utakuwa umejisajili katika channel yetu kwa kujiunga, na pia utaweza, yani baada ya kubonyeza neno subscribe na pia kuruhusu kengele, ni vizuri zaidi kutambua kwamba unahakikisha umeshare video hii katika magrupu ya WhatsApp na Facebook ili niweze kukutambua na niweze kukutumia hizo video ambazo zitakuwa zinajionyesha au ambazo zitakuwa zinakupa mafunzo ili mwenza wako aweze kupata raha zaidi na uweze kuonekana ni mjuzi katika kufanya tendo la ndoa. Kwa hiyo hakikisha umefuata utaratibu huu ambao nimekuelekeza. Hatua ya kwanza kubonyeza neno subscribe, na pia hatua ya pili kubonyeza alama ya kengele ambayo itajionyesha, na pia hatua ya tatu kushare video hii au kushare video hii kwenye magrupu ya WhatsApp na Facebook ili niweze kufahamu na niweze kutumia video ambazo ni nzuri zaidi katika akaunti yako ya WhatsApp na katika akaunti yako ya YouTube. Kwa hiyo hakikisha umeweza kujisajili katika channel hii, na pia kama utakuwa na haraka haraka, basi hakikisha umeshare kwa Facebook na WhatsApp, nitaweza kukutumia kwa haraka zaidi hizo video za style za mapenzi. Kwa hiyo kumbuka kujisajili katika channel hii ili uweze kufahamu. Kwa hiyo usipojisajili ukashare, sitaweza kufahamu. Kwa hiyo hakikisha umejisajili kwa kubonyeza neno subscribe na pia ruhusu kengele, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, bonyeza kengele pia na sisitiza ili niweze kukufahamu ili uweze kuzipata hizo video za style za mapenzi ambazo zitaweza kukusaidia wewe uliopo katika mahusiano au wewe uliopo katika ndoa. Kwa hiyo ni video ambazo zina malengo mazuri ambayo itaweza kukusaidia kama upo katika ndoa au kama upo katika mahusiano. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kufahamu hilo au kutambua hilo kwamba unapo katika mahusiano basi ni vizuri zaidi kuwa mtundu wakati wa kushiriki tendo la ndoa. Kwa hizi video zitaweza kusaidia kuonekana ni mtundu zaidi katika suala la kushiriki katika tendo la ndoa. Kwa hiyo hakikisha umejisajili katika channel yetu kwa kubofya neno subscribe na pia ruhusu kengele. Asante.
Habari ndugu jamaa na rafiki unanisikiliza na kunitazama, naitwa Isaac Kanyankole. Kwa ushauri zaidi au kwa maoni zaidi, ni vizuri zaidi kunitumia ujumbe wa WhatsApp kwenda namba 0713728736. Lakini pia kama upo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 713 72 87 36. Lakini pia nikukumbushe kama una tatizo la upungufu wa nguvu za kiume na pia kama una tatizo la upungufu wa nguvu za kike, ni vizuri zaidi kujipatia Daima KNT ili iweze kusaidia kwa hilo tatizo ambalo utakuwa nalo. Kwa wewe mwanamke ambaye unakosa hamu ya kushiriki tendo la ndoa au unapata maumivu wakati wa kushiriki tendo la ndoa, ni vizuri zaidi kutumia Daima KNT, itaweza kusaidia kwa hilo tatizo ambalo utakuwa nalo. Na pia kwa wewe mwanaume ambaye unawahi kufika kileleni au unakosa hamu ya kushiriki tendo la ndoa na pia uume kusimama kwa ulegevu wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa, ni vyema zaidi kutumia Daima KNT, itaweza kusaidia kwa hilo tatizo ambalo utakuwa nalo. Leo nimeweza kusogezea dalili za mahaba kuyeyuka kimahusiano. Kuna dalili ambazo zinaweza kujitokeza kama upo katika mahusiano. Unapoziona hizo dalili, basi fahamu kabisa mahusiano yenu yameweza kupungua kwa upendo wenu. Kwa hiyo ni vyema zaidi kufahamu kwamba ni sababu gani au ni dalili gani ambazo unaweza kuziona kama upo katika mahusiano. Basi ni vyema zaidi kuchukua jukumu la kuweza kurekebisha mahusiano au kutoka nje ya mahusiano, kwa sababu sio kwamba unapoingia katika mahusiano ni kwamba kila siku uteseke. Hapana, ni vizuri zaidi kuachana na huyo mwanamke au huyo mwanaume, uende kutafuta mtu sahihi ambaye ataweza kukupa faraja zaidi. Kwa hiyo ni vyema zaidi kufahamu kwamba kuna dalili ambazo zitaweza kujionyesha kuyeyuka kwa mahusiano yenu. Kwa hiyo ni vyema zaidi kunisikiliza na kuweza kufahamu kwamba dalili gani ambazo zinaweza kujionyesha, alafu pia ukaweza kufahamu kwamba mahusiano yenu yameweza kupungua au upendo wenu umeweza kuharibika kwa sababu ya hizo sababu ambazo nitazitaja au dalili ambazo zitajionyesha wazi kwamba huyo mpenzi wako au huyo mwenza wako mahusiano yameweza kupungua baada ya kuonyesha hizo dalili. Dalili ya kwanza kabisa ni kwamba mkiwa hamsamiani wala kusahau mnapokosana. Ni vyema zaidi kufahamu kwamba unapoona dalili mnapokuwa katika mahusiano, alafu haijalishi mwenza wako, haijalishi mwanaume, haijalishi mwanamke, lakini mnapokuwa msamiani wala kusahau yale mnapokosana, ni vyema zaidi kutambua kwamba hayo mahusiano yenu au ni dalili tosha ambayo inaashiria wazi kwamba mahusiano yenu au upendo wenu umeweza kuyeyuka. Kwa hiyo ni vyema zaidi kutambua kwamba hii ni dalili mojawapo inapoonyesha wazi wazi kwamba mtu hamsamiani, mpo katika mahusiano wala yaani yale makosa ambayo yameshatokea kipindi cha nyuma hamjayasahau. Ni vyema zaidi kutambua kwamba ni dalili tosha ambayo inaashiria wazi kwamba mahusiano yenu yameweza kuyeyuka. Na pia jambo lingine ni kwamba msipowekeana mipaka ya kiutawala. Mnapokuwa katika mahusiano alafu yaani mnaanza kuwekeana mipaka sijui nini, hali hiyo inaashiria wazi kwamba mahusiano yenu yameanza kuyeyuka. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua kwamba ni dalili tosha ambayo inaashiria wazi kwamba mahusiano yenu yameweza kuyeyuka na pia hakuna upendo katika mahusiano yenu. Kwa hiyo ni vyema zaidi kufahamu kwamba hiyo ni dalili mojawapo ambayo inaashiria wazi kwamba mahusiano yenu yameweza yani upendo umeweza kupungua katika mahusiano yenu. Na pia jambo lingine au dalili nyingine ambayo inaashiria wazi kwamba mahusiano yameweza kuyeyuka au upendo umeweza kuyeyuka ni kwamba msipozungumza vikwazo vya maisha yenu. Unaposhindwa kuzungumza vikwazo vya maisha yenu ilhali mpo katika mahusiano, hali hiyo inaashiria wazi kwamba mahaba yenu yameweza kuyeyuka na pia mahusiano yenu au upendo wenu umeweza kupungua, kwa sababu kwa zamani mlikuwa mnashirikishana matatizo yenu au mnazungumzia vikwazo vyenu mnavyopata katika mahusiano yenu, lakini kwa baada ya hatua kadhaa au baada ya siku kadhaa mnashindwa kuzungumza changamoto au vikwazo mnavyovipata katika maisha yenu. Basi ni vizuri zaidi kufahamu kwamba ni dalili tosha ambayo inaashiria wazi kwamba upendo wenu au mahusiano yenu yameweza kuingiwa na dosari. Kwa hiyo ni vizuri zaidi unapoona hiyo dalili, basi ni vyema zaidi kufahamu kwamba mahusiano yenu yameanza kuingiwa na dosari ya aina fulani ambayo inaweza kupelekea mahusiano yasiweze kuendelea zaidi. Na pia jambo lingine, msipokuwa na mipango ya pamoja na uwazi wa matumizi ya pesa. Mnapokuwa katika mahusiano halafu mwenza wako anakuwa anashindwa kuambia matumizi ya pesa ambayo anatumia, mipango ya pamoja na mnashindwa kupeana, basi ni dalili tosha ambayo inaashiria wazi kwamba mahusiano yenu yameanza yani upendo wenu kati ya mwenza wako umeanza kupungua, kwa sababu unapokuwa katika mahusiano ni vyema zaidi kufahamu kwamba pesa fulani unaitumia kufanya nini, una mipango gani katika maisha yako. Kwa hiyo hali hiyo inaweza kupelekea mkawa mnapendana, lakini unapoona kwamba mwenza wako hakuambii kitu chochote kuhusu matumizi ya pesa au kuhusu malengo yake, basi ni vizuri zaidi kufahamu kwamba mahusiano kuna dosari ambayo ipo kati yenu. Kwa hiyo hali inaweza kupelekea mahusiano kuweza kuvunjika. Na pia jambo lingine ni kwamba kutopeana mahaba kitandani. Ni vizuri zaidi kutambua kwamba mnapokuwa katika mahusiano lazima tendo la ndoa liwepo. Unapokuwa mnafanya tendo la ndoa lakini hakuna mahaba zaidi kama mwanzo, basi ni vizuri zaidi kufahamu kwamba upendo wenu kuna dosari ambayo imeweza kujitokeza, na hali hiyo inaweza kusema moja kwa moja kwamba mahusiano yenu yameweza kupelekea kuyeyuka katika mahusiano. Kwa hiyo hizo ndizo dalili tosha ambazo zinaashiria wazi kwamba mahusiano yameanza kuyeyuka. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua kwamba unapokuwa katika mahusiano, unapoona dalili kama hizi ambazo nimezitaja, basi ni vyema zaidi kufahamu kwamba mahusiano yenu yameanza kupukutika, yani dosari imeanza kuingia katika mahusiano yenu. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua kwamba hizo ndizo sababu ambazo zinaweza kupelekea au ni dalili ambazo zinaweza kupelekea kwamba mahusiano kuweza kuvunjika au kuwepo na dosari katika mahusiano, kwa sababu mtu mnapokuwa katika mahusiano hamsameani, hamsahau makosa mnapokoseana zamani, au msipokuwa na mipaka ya pamoja. Yani hali hiyo inaweza kupelekea, ni dalili tosha ambayo inaashiria wazi kwamba mahusiano yenu yameweza kuyeyuka. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua kwamba hizo ndizo dalili tosha ambazo zinaashiria kwamba mahusiano yameweza kuyeyuka. Na pia kama utahitaji kupata Daima KMT ili iweze kusaidia kwa tatizo la upungufu wa nguvu za kiume au kwa tatizo la upungufu wa nguvu za kike, ni vizuri zaidi kunitumia ujumbe wa WhatsApp kwenda namba hii. Na pia kama upo nje ya Tanzania utaweza kupewa ushauri jinsi ya kutengeneza hii dawa kwa bei ya kawaida sana. Lakini kama ni mara yako ya kwanza kunitazama, ni vizuri zaidi kubonyeza neno subscribe na pia share video hii katika magrupu ya WhatsApp na Facebook ili wengine waweze kujifunza mambo mbalimbali ya mahusiano pamoja na ndoa. Naitwa Isaac Kanyankole. Kwa ushauri zaidi au kwa maoni zaidi au kwa video za stori za mapenzi ambazo zitaweza kusaidia wewe uliopo katika ndoa au wewe uliopo katika mahusiano, ni vizuri zaidi kunitumia ujumbe wa WhatsApp kwenda namba 0713728736, na pia kama upo nje ya Tanzania utaanza kujumlisha 255 713 72 87 36 kwa njia ya WhatsApp utaweza kupewa ushauri na pia video za stori za mapenzi ambazo zitaweza kusaidia kwa wewe uliopo katika ndoa au wewe uliopo katika mahusiano. Asante kwa kunisikiliza na kunitazama. Naitwa Isaac Kanyankole.